Tuelekee Machakos ambapo bunge la kaunti ya Machakos hatimaye litarejelea vikao vyake rasmi hii leo baada ya kufungwa kwa muda wa wiki 6 kutokana na vurugu zilizoshuhudiwa bungeni humo baina ya wawakilishi wadi wanaotaka kumng'atua mamlakani Spika Anne Kiusya na wale wanaotaka spika huyo asalie afisini. Uongozi wa gavana Wavinya Ndeti umelaumiwa kwa kuhitilafiana na utendakazi wa bunge hilo na hata kulinyima bajeti ya kutosha ili kuendesha shughuli zake, huku upande unaotaka spika kuondoka ukisema kuwa spika amezuia utoaji wa pesa za kuwawezesha kufanya maendeleo ya bunge hilo pamoja na wadi zao. Ila kwa wakazi wanahisi kuwa hawajaona utendakazi wa wawakilishi wadi, huku wale wanaohisi wawakilishi wadi wakiwepo bungeni wataharakisha mchakato wa kusukwa kwa bajeti ya kaunti hiyo.
Mapambano, mapambano, mapambano.
She was not able to utilize over 250 million. So that money returned to the county treasury. In the financial year 2023-2024, again, she could not utilize development funds that was in excess of 250 million again. And this financial year, I am afraid she's going to return more than 280 million monies meant for development of the county assembly.
Weza kuingililia ama kutatua mizozo ya county assemblies, it is not one of the mandate of the county, of the Senate Committee on Devolution. So maybe because it's a matter that touches on people's interest, maybe that is the only reason we'll go there.